Mwana Has Billion ni miongoni mwa stori kubwa leo ambazo zimejitokeza mtandaoni ni stori ya Harmonize kutangaza rasmi ya kwamba video ya Deka itakuwa ni video inayosimamiwa na kushutiwa na DirectorKenny na kampuni yake. Of course unajua kwamba DirectorKenny tokea ameachana na watu wa Wasafi, namzungumzia Diamond Platnumz, amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifanya kazi mara nyingi kwa njia tofauti tofauti, lakini amekuwa akifanya kazi chini ya usimamizi pia wa kampuni yake ambayo ni kampuni iliyokuwa inafanya production kwa kipindi ambacho tokea ameachana na Wasafi basi amekuwa akifanya nayo, lakini pia kampuni hiyo imekuwa ikifanya kazi mbalimbali za wasanii wengine wengi, ukiachana na wasanii wale ambao wako chini ya usimamizi wa WCB. Sasa ninayo taarifa ambayo hii taarifa nimeitoa kwa Konde Boy ama Harmonize ambaye ametangaza rasmi ya kwamba anaenda kufanya kazi na yeye. Naomba niupeleke moja kwa moja kwenye kile ambacho Harmonize ameweza kukitoa, lakini kabla sijafanya hivyo, najua kuna wageni ambao ni mara yao ya kwanza kututembelea hapa HBTV na bado hamja subscribe. Karibu sana HBTV, hakikisha tu umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, then tuungane pamoja kuweza kuzipokea taarifa hizi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Harmonize aliandika, "Deka is the biggest song and I was looking for the baddest director in the game. The baddest director to kill this video. Yes, we have agreed that the baddest boy DirectorKenny, my brother since day one. I'm so proud of you in this game. I believed in you since day one." Kwa hiyo ni wakati wa kudeka sasa, and here we go again this Thursday. Tunaingia location kwa ajili ya kushuti video hii tukishirikiana na Mabantu. Kama sio DirectorKenny, unahisi ni director gani mwingine ambaye anaweza kufaa hapa? Na hili swali tunaacha kwa Mwana Has Billion. Kama sio DirectorKenny, kama ambavyo anauliza, unahisi ni DirectorKenny ambaye ana uwezo kufaa kwenye hii video? Mwambie kwa njia ya comment.
Acheni mi mwenzenu nihangaike naye, kama kupata kukosa Mola ajuae. Acheni mi mwenzenu nihangaike naye, kama kupata kukosa Mola ajuae. Nampenda nipenda pia, kifupi twapendana, japo maneno mengi memwambia, hatutaachana. Nani mengi tumeyasikia, si usiku si mchana, mnataka kutuharibia, mtasubiri sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Bwana, tuko na Chima hapa. Sasa Chima, unajua nyinyi wasanii mnasikilizana sana. Wewe sasa wewe unaweza kusema msanii mwenzako katoa ngoma alafu usisikilize, sio kweli.
Mimi napenda sana kufuatilia wasanii sana, yani hata kama ni msanii upcoming napenda sana kufuatilia kwa sababu napenda kujifunza, napenda sana kujifunza. Yes.
Wasanii watatu wa kike ambao unawasikiliza sana au hujapita siku kwa yani lazima usikilize, ni wapi hao?
Maua Sama.
Maua Sama.
Yes. Nandy.
Namba 2,
Sarafina.
namba 3.
Yes.
Nikiangalia wote hao Maua Sama, Nandy, Sarafina, wote hao shule yao sio ndogo.
Hai, najua. Najua shughuli sio ndogo, ndio maana nafuatilia. Unajua napenda kujifunza. Napenda kujifunza sana. No matter what. Nawasikiza wasanii wengi wa kike, wengi. Sema kwa sababu niambia nitaja watatu, ila wengi nawasikiliza.
Tuanze na Maua Sama. Maua Sama, kwa nini unamsikiliza sana? Kwa sababu nikimwangalia Maua Sama design kama naye huwa anachangamka mara chache sana, lakini nyimbo zake nyingi huwa za kuimba, za feeling na nini. Wewe kwa nini Maua Sama?
Maua Sama namsikiliza kwa sababu Maua Sama anaimba sana kwa hisia. Sana. Yani sana, sana, sana. Kama hii albamu yake. Yani nina nyimbo zake zote. Yani Maua Sama nina nyimbo zake zote kwenye simu yangu. Kwa hiyo lazima niweze, kwa sababu sisi wasanii kuna nyimbo hata kwenye Maua Sama siwezi kusema, lakini nishapokea simu kama tatu. Kuna melody hata ya kwangu. Ya
Nyimbo tayari.
katika ndani yake album.
Kwa hiyo
Hiyo sasa amepita kama wewe mwe.
unajua aina ya muziki, unajua kama zouk ni hata melody hata chord zinaweza kufanana. Yes, kwa hiyo napenda kumsikiza sana Maua Sama kwa sababu nikimsikiliza ana sauti nzuri sana. Sana, ana sauti nzuri sana Maua. Nampenda sana sana kwenye kumsikiliza. Nampenda Maua.
Hujawahi kuanza kufanya naye kazi leo?
Haya nimewaza sana. Yaani natamani hata leo. Yeah, natamani na naamini nitaweza kufanya naye kazi.
Ushafanya taratibu zozote labda za kumcheki
Zipo. Yeah, zipo.
na imefikia wapi?
Unajua wasanii wakubwa nao wako busy busy sana. Si unajua mashow nini, lakini naamini tu kuna siku atanipa nafasi tutaweza kufanya kitu kizuri.
Nandy sasa.
Nandy napenda kumsikiza. Unajua Nandy ni msanii ambaye cha kwanza na appreciate mno. Yaani ni ukimweka Nandy na Maua wako tofauti. Maua napenda kumsikiza, ila Nandy ni mwanamke, naweza kusema mwanamke au ni mwanamke au ni msichana?
Tashtiti ni.
Ni msichana.
Yeah, yule.
Ni mwanamke. Aya, ni mwanamke mmoja mpambanaji sana. Nandy ni mpambanaji, unajua hata kama ana watu, lakini mimi Nandy namheshimu. Namuona kama ni mtu ambaye ana inspire watu wengi sana. Nikiangalia anaweza kuandaa concert Nandy Festival, sijui nini. Yaani ni mtu mmoja kwa mkoa kwa mkoa, unajua sio kitu kidogo kwa mtoto wa kike. Sijai kuiona hiyo. Tumeona wasanii wengi wakubwa wa kike.
Ushawahi kujaribu kufanya Vanessa naye kaja mwisho ikaisha.
Kaisha. Lakini Nandy ameweza. Kwa hiyo ni mtu ambaye napenda sana kujifunza vitu vingi sana kutoka kwake. Na pia ni mwimbaji mzuri, ni mwimbaji mzuri sana, lakini pia napenda kujifunza vitu ambavyo anavifanya.
Lifestyle yake vipi, unaipenda?
Iko sawa, mimi kwangu mimi unajua mtu ukimpenda, unaona kile kitu ni sawa. Mimi nampenda. Hata kukosea kupo kwa mwanadamu, kumeumbwa. Ya, lakini mimi nampenda kwa sababu namuona demo mmoja mpambanaji sana. Yeah.
Nandy yeye pale si unajua kabisa kwamba yuko na Nenga pale. Kwa hiyo Nenga wako naye yupo.
Nenda, mimi simpendi Nenga, mimi sana napenda Nandy.
Umesema lifestyle, kwa hiyo kuna lifestyle si ndio umo sasa?
Ngoja nikwambie, mahusiano ni mahusiano tu. Unajua, yani sisi kwa Tanzania kama unavyojua ni nchi ngumu sana. Lazima ukubaliane kila kitu. Lakini mimi nampenda Nandy kwenye swala lake la muziki. Yeah, nampenda yani kwenye maisha yake ya muziki.
Sarafina sasa watu watakuwa wanashangaa kwa nini Sarafina wakati kaanza juzi tu hapa, alafu umeweka kwenye top list kabisa.
Sarafina hajaanza, nimeanza kumfuatilia tangu kwa BSS. Yeah. Sarafina ni msichana ambaye namuona mpambanaji, anaimba vizuri. Ni msichana ambaye kapata nafasi nzuri na tunaweza kuona vitu ambavyo anavifanya. Anaitendea haki. Nampenda sana kwenye swala la stage. Sarafina ni mtumiaji mzuri sana wa stage.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.